Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General ambayo kwa kushirikiana na shirika la The Hands Project wamewapatia huduma ya mikono saidizi zaidi ya watu 100 kutoka maeneo mbalimbali nchini itakayowasaidia kuendesha shughuli zao za kila siku. Zoezi hili litadumu kwa siku mbili. Mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemery Senyamule, ambaye amesema ni wazi kuwa wengi wa wanufaika kwa sasa wataweza kurudisha tabasamu lao kimaisha.
Tunaenda kushuhudia wananchi waliokuwa wamepoteza tabasamu wakipata tabasamu baada ya kufikiri hawezi kuandika tena, leo anaambiwa utaweza kuandika. Alikuwa hawezi kujilisha chakula, leo anaambiwa utaweza kujilisha chakula. Lakini nimeshangaa zaidi kuwa hata asiye ambaye ni mjasiriamali anataka kufanya shughuli zake za welding, mkono huo unaweza kumsaidia kufanya shughuli zake za kujitegemea. Mkono huo unaweza kumsaidia mtu kuendesha bodaboda yake akarudi kwenye barabara. Hayo si mambo madogo, ni mambo makubwa. Sisi ambao tuna viungo vyote labda hatuwezi kupata ladha sana kukosa mkono ambao ulikuwa umeuzoea, kwa sababu wawili watatu ndio kwa ninauliza hapa, wengi wao walizaliwa na mikono yote, lakini wameipoteza kwa njia mbalimbali zikiwemo ajali na matukio mengine.
Tunatoa mikono kwa ajili ya kumsaidia mtu ajitegemee mwenyewe na si kumtegemea mtu mwingine.
Baadhi ya wanufaika wa hitaji hili, mbali na kutoa shukurani zao, pia wameomba jamii kuacha tabia ya kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu.
Kimshukuru Mungu anakupelekea hatua fulani zinazokufurahisha zaidi, kama hii ilivyojitokeza ya Hand Project, kukumbuka kwamba kuna watu walipoteza matumaini kama alivyosema mkuu wa mkoa kwenye jamii zetu kule. Mtu mlemavu, kuna watu wanabeza beza, utapita mahala wanakubeza, utapita mahala wanakuchungulia chungulia. Mimi niite ni tabia mbaya katika jamii yetu ya Kitanzania.
Kwa kweli nimekuwa na amani, yani kuanzia leo nina furaha. Hata wenzangu wa mkoa wa Tabora nawapigia simu, nawaambia jamani, njooni, huduma huku inapatikana bure kabisa, gharama nauli yako. Na nimefurahi sana kwa huduma hii.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma ametoa wito kwa wananchi walio na uhitaji kujitokeza ili kupata huduma hiyo.
Kwa hiyo tuombe wananchi ambao wana mahitaji waje kwa ajili ya kupata hii huduma, ni fursa. Hivi viungo nafikiri ambao wamekuwa ambao wanavihitaji na wamekuwa wakivihitaji kwa fedha, ni fedha nyingi sana. Sio fedha ndogo, lakini basi wenzetu wamejitolea, wamekuja kutusaidia. Nitoe wito kwa wananchi ambao wanavihitaji waje kuvipata kupitia Hands Project kama alivyoelezea mratibu. Sisi tutaendelea kuwaunganisha, lakini na sisi hapa tunaendelea kujijengea uwezo ili karakana yetu ya hapa iweze kuvitengeneza na iweze kuvitoa kwa wananchi ambao wana mahitaji.
Wahenga walisema mgeni njoo mwenyeji apone, lakini pia upo usemi kama huo usemao akufai kwa dhiki ndiye rafiki, kwani wengi kupitia mradi huu wameonyesha furaha yao na sasa wamerejesha tumaini ambalo awali lilikuwa limepotea. Salma Harun, TMC News, Dodoma.